Live.
Karibu sana katika WanawakeLive ndani ya East Africa TV, kipindi bora cha wanawake Tanzania ambacho kinampa mwanamke nguvu na sauti katika jamii. Kipindi pekee ambacho kinaangazia kwa undani masuala ya wanawake pamoja na elimu ya mtoto wa kike. Mimi naitwa Joyce Kiria, ukipenda niite Superwoman. Kwenye kipindi chetu cha leo, kwanza kabisa tutaangalia swala zima la kumwezesha na kumsimamisha mwanamke kiuchumi, kwa sababu tunaamini mwanamke akiwa na uchumi mzuri anakuwa na nguvu, anakuwa na sauti, anakuwa anajiamini, anakuwa na furaha. Kwa hiyo kampeni ya Mwanamke Piga Kazi kama kawaida imeingia katika hatua nyingine ya kuweka mfumo mzuri utakaowawezesha wanawake sasa kuweza kuziona na kuzimiliki biashara zao, kuziendesha vizuri, pamoja na upatikanaji rahisi wa mikopo ya riba nafuu na masharti rafiki kabisa. Lakini vile vile kwa wale ambao tunafuatilia masuala ya jinsia, tunafahamu vuguvugu ambalo liko linalohusiana na elimu ya mtoto wa kike, hasa pale anapojikuta ameanguka au ameangushwa au amevutwa kwenye janga la upatikanaji wa mimba za utotoni akiwa bado mashuleni. Tunajua kinachoendelea. Wako watu ambao tunawaamini, lakini huko katika maeneo yao ya kazi walichokifanya basi kimepelekea vuguvugu hilo linaendelea. Tutakwambia kwa undani ni vuguvugu la namna gani kwa wewe ambaye hujafahamu, lakini na wadau wengine wanachangia nini, wanasema nini kuhusiana na hilo swala la mtoto wa kike anapopata mimba. Je, aendelee na elimu au asiendelee na elimu? Usitoke hapo ulipo. Vile vile tunatoa leo namna ya kumpata presenter, mtangazaji, hosti, mwanaharakati ambaye atakuja kuendesha kipindi hiki cha Wanawake Live. Kwa sasa mfumo wetu tumeshautambulisha. Tumeanzia na Pugu, wiki iliyopita tukaenda Ukonga. Tumefanya kazi na tunaendelea kufanya kazi ya kuhakikisha sasa wakina mama wanafanya biashara kwa tija. Hivyo basi tutaweza kuwasikia Pugu pamoja na Ukonga, lakini vile vile tunao wadau wetu ambao walitusindikiza, walitusapoti ambao ni Vegeta. Basi moja kwa moja tunalianzisha. Usitoke hapo ulipo maana utapitwa. Karibu. Wengi hapa tunafanya biashara ya kuuza, tunaingiza hela, hatujui faida iko wapi, hujui umejilipa, hujui umelipa mfanyakazi, unashtukia hela imeisha. Sasa hivi tumekopa maeneo kama 5 10, unafaulisha tu. Unachukua mkopo wa huku unarejesha kule, unachukua kule unarudisha kule. Halo. Sasa kazi ya mkopo, mkopo ni mtaji. Mkopo unatakiwa ukulipe wewe, mkopo unatakiwa uikuze biashara yenyewe, na mkopo unatakiwa ujirejeshe. Ufanye hayo yote. Hiyo pesa unayoichukua ihakikishe inajirejesha bila stress, bila msongo wa mawazo, bila kutaka kubadilisha namba ya simu na kurudi kijijini, bila kutaka kuhama eneo unaloishi uhamie lingine. Hapana. Mkopo unajirejesha vizuri kabisa. Zile akiba zetu kubwa, matumizi tumeyakata kwa vyovyote vile, vyanzo vya mapato vitaongezeka maradufu na ni vya uhakika, kwa sababu tunao wataalamu wanaotusimamia. Hatutafanya mradi wowote kwa kubahatisha, kwa sababu fulani anafanya, kwa sababu jirani anafanya, kwa sababu umesikia ndio biashara inayolipa sasa hivi. Hapana, lazima tuifanyie tathmini na eneo ulilopo, tujue kama je ni biashara sahihi kwa wakati huo na kwa eneo hilo. Tuko tayari, maendeleo sio lele mama. Unataka kufanikiwa lazima uache kitanda mapema.
Kweli matumizi unakuta tunatumia matumizi ovyo. Hela unayoipata unakuta mtoto nimeona nguo nzuri pale, baada ya kusema huyu mtoto bado ana nguo, lakini bado natamani nachukua ile akiba niliyoiweka, nafanya nini? Namnunulia tena mtoto nguo. Kumbe nguo ambazo unaweza kununua miezi mwaka mmoja akavaa na mwaka mwingine, ile pesa ambayo ungetumia hata 200,000 300,000 ile ikafanya kitu kingine. Kwa hiyo nimeguswa katika hilo. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi, yani nimeguswa. Na kingine nilikuwa naomba kuuliza kuhusu swala hili la vikoba. Labda kuna taratibu gani, labda hisa zinauzwa kwa shilingi ngapi, umejipangia taratibu au kikoba kikiundwa chenyewe ndio kinapanga hisa zake?
Sisi vikoba vyetu vitasimamia kwenye akiba kubwa. Kwa hiyo unataka maendeleo ni lazima uweke hisa kubwa, hisa nyingi.
Kwa hiyo hisa ni kuanzia shilingi 10,000, lakini kwenda juu hakuna kikomo. Unataka kwenda China ukalete mzigo, cheza na hisa zako. Weka nyingi kadri unavyoweza. Ndani ya miezi 3, miezi 6 lazima kama umejiwekea malengo yatimie. Kwa hiyo malengo yako makubwa ni hisa zako kubwa. Karibuni.
Yaani yale mnayoongea kama ndio yamenikuta hapa. Yaani yamenifurahisha.
Na imani umeweza kufuatilia vizuri mchakato huu wa Mwanamke Piga Kazi katika awamu hii nyingine ambayo ni awamu ya kuhakikisha tunafanya biashara zenye tija, tunafanya biashara bila msongo wa mawazo, tunafanya biashara tukizielewa na kuzitambua. Ili mtu akija kukuuliza, iwe ni benki nataka kukukopesha, taasisi yoyote, biashara yako mwezi uliopita uliingiza mapato kiasi gani, uweze kumjibu kirahisi. Kwa hiyo tunakukaribisha, kama upo yeyote ambaye unataka kujoin kwenye mfumo wetu, tunakukaribisha. Piga simu namba 0753787126. Nipende kutambua uwepo wa Vegeta, kampuni ambayo ina viungo vizuri vinavyofanya chakula chako kiwe na ladha nzuri, ladha tamu. Tulianzia Pugu na wiki iliyopita tukawa Ukonga. Vegeta wanatusapoti. Natambua sana uwepo wao, tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana wadau wengine waendelee kutusapoti namna ya kuwafikia zaidi wakina mama wengi katika kuwafundisha namna ya kufanya biashara zenye tija. Kwa sasa, kwa ufupi kabisa, tunawakaribisha Vegeta.
Akina mama oye! Mimi naitwa Joyce Masawe, natoka kampuni ya Vegeta. Nimekuja kuwakilisha kampuni ya Vegeta kama mpishi. Nachukua kijiko changu, haina chumvi wala mafuta, na ikoroga huu msosi wangu wa nyama ya mchuzi, na koroga yale madonge madonge, kwa sababu nyama yangu nimeikausha. Ingekuwa na mchuzi ningemwaga pembeni kidogo ili niweke ule mchuzi niutumie baadaye. Unaweza ukautumia ule ule mchuzi wa nyama kwenye hichi kikombe ukachanganya na maji ya uvuguvugu kidogo, ili iwe mchuzi na maji yako. Na unaweza ukatumia pia maji kama mchuzi umekauka. Mimi mchuzi wangu umeshakauka, kwa hiyo nimeamua kutumia maji matupu na ukoroga. Na mchanganyiko huu wa mchuzi wa Vegeta, wa viungo vya Vegeta, unatumia dakika 15 baada ya nyama kuiva, na unahesabu dakika 15 baada ya kumwagia mchuzi ndani ya nyama kama mnavyoona hivi. Ndizi hizi nilizichemsha kwa ajili ya familia ya watu 6 tu, ndio maana mnaona ziko kidogo, msishangae mbona kidogo. Haya ni maonyesho tu ili muelewe jinsi ya kutumia Vegeta viungo ndani ya chakula chenu. Sasa mimi nimepika ndizi nitakayotumia kiungo cha binzari. Mnaona binzari yangu? Vegeta ya viungo vyenye binzari nitatumia kwenye ndizi yangu ya kuchemsha. Ndizi mchemsho, hata kama ndizi nyama ukiweka unatumia. Mmenielewa kina mama? Watu wasiwadanganye huko mitaani wakasemaje kiungo hichi labda kina madawa. Hakina madawa ya aina yoyote. Hichi ni asili. Unajua maana ya asili? Hakina mchanganyiko wa madawa. Una mchanganyiko tu wa mboga mboga zilizokaushwa. Wenye kula ubwabwa, wenye kupenda ndizi Wachaga nimo, Morogoro, Mbeya, tumo hapa. Haya, sijui wala nyama kila sehemu ndugu yangu. Tunakula nyama ya ng'ombe tamu. Naona nyama hiyo inanoga eh? Hapa mguso wa nguvu. Yaani mtu akiona mezani hata mgeni haondoki, anaona mpaka nionje. Na hapa mjaionja tu iko hivi. Ukionja itakuwaje?
Ukipata weka akiba ili uweze kujenga pia mtaji wako. Alafu ile akiba wekeza, tutakushauri biashara gani uweze kuwekeza ambazo hazipotezi hela. Una biashara zako, sio zote lazima wewe uwepo. Ukiweza kujenga akaunti yako ya akiba, unaweza ukaanzisha biashara nyingi, haupo na biashara zinaenda, mradi kuwe na system. Sasa biashara nyingi, wewe una biashara hapo lazima uwepo, hiyo sio biashara, hiyo ni ajira. Biashara, mfanya biashara analala nyumbani, biashara inafanyika, yeye anaenda kukagua mahesabu yake. Hiyo ndio biashara. Lakini biashara uko hapo hapo, uko hapo hapo, ukitoka siku hiyo hakuna kitu.
Wewe ni mwajiriwa, na alafu ni mwajiriwa ambaye hauna mshahara. Hivi una mshahara? Hauna eh? Zinatumika tumika zinaisha, unatafuta kimkopo kingine kwingine, unaongeza madeni. Huko tunataka kuondoka.
Kikubwa hasa nilichojifunza na chenye maana nilichokibeba kwenye semina hii ni kuweka akiba. Kwa kweli mfumo wa uwekaji akiba tuliofundishwa leo ni mzuri sana na utatufikisha mbali sana akina mama, kwa sababu ule utunzaji wa akiba tuliofundishwa kupitia vile vitabu leo kwenye chini ya uongozi wa Joyce Kiria, kwa kweli leo nimefunguka. Nimeenda semina nyingi lakini sijawahi kuona mfumo kama niliofundishwa leo, na uhakika nitaenda kufanya kitu kizuri, kwa sababu katika biashara zangu mara nyingi akiba, yani faida ninayoipata huwa naitumia bila mpangilio maalum, lakini kutokana na mafunzo ya leo, yani nimetoka na kitu kikubwa sana na naamini nitafika mbali.
Vegeta kama Vegeta tunaamini kwamba wapishi wengi wa majumbani na wanaomiliki migahawa wengi wao ni wanawake. Hivyo basi tukasema kwamba tuwapatie wanawake fursa, kwamba wanawake waliojiandikisha majina yao leo wataenda katika maeneo ya makazi au sehemu mbalimbali kukutana na wanawake wengine kuanzia 10 mpaka 15. Watawaeleza juu ya Vegeta na namna ya kutumia viungo vya Vegeta. Na wakishaelewa na wakaandaa msosi au vyakula kwa kutumia viungo vya Vegeta, watatutumia sisi ofisini picha kupitia WhatsApp wakionyesha kwamba wamekutana na wanawake 10 hadi 15, wameandaa chakula kwa kutumia viungo vya Vegeta. Na kupitia hizo picha ambazo watatutumia, yule ambaye ametutumia sisi hiyo picha ndiye atalipwa 20,000 kama zawadi yake. Sisi kama kampuni ya Vegeta tunapenda kuwashukuru sana WanawakeLive kwa sababu kupitia wao leo hii tumeweza kukutana na wanawake wengi katika eneo hili la Pugu, na pia wanawake hao wameonyesha kabisa kupenda kufanya kazi na kampuni ya Vegeta, na pia wanawake hao wameonyesha kwa kupokea viungo vyetu kwa moyo mkunjufu. Kwa kweli mimi kwa niaba ya kampuni ya Vegeta nawashukuru sana kampuni ya WanawakeLive, na ninashauri kampuni zingine zifanye kazi na kampuni ya WanawakeLive kama wana malengo na nia ya kufanya kazi au kukutana na wanawake.